Chama cha Muziki wa Injili kisiwani Zanzibar kimeandaa tamasha la kuombea nchi ili iweze kuendelea kuwa na amani pamoja na kupinga masuala ya udhalilishaji na unyanyasaji wa kijinsia.
Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu, siku ya leo tumekuwa na tamasha la baraka sana katika kanisa la EAPT uwanja wa ndege kwa mchungaji Theobald Mvungi.
Kupitia viongozi wa chama hicho wametoa kipaumbele kwa watu wote walio Wakristo na wasio Wakristo kuweza kufika katika maombi hayo, kwani kutakuwa na mambo mengi na mazuri ikiwemo kumsifu na kumtukuza Mwenyezi Mungu.
Kipekee ninamshukuru Mungu kwa kunipa nafasi kuwepo. Jambo ambalo nimeliona ni kwamba tunazidi kukua katika
Tamasha hilo litafanyika.
Viwango nzuri, wahudhuriaji walikuwa ni wengi na kwaya zilikuwa na mwitikio mkubwa sana, na watu wamemsifu Mungu, lakini lengo ilikuwa ni uzinduzi, lakini pia ikiwa ni kutunisha mfuko wao kama wao kwaya. Lakini tunashukuru Mungu, watu wamejitahidi sana kwa kuhakikisha wanatunisha mfuko wa hii kwaya ambayo ilikuwa inazindua leo.
Kwa nafasi yenu kama viongozi wa chama cha waimbaji Zanzibar, mnapewa taarifa kwa namna ambavyo matamasha yanafanyika kama haya, au wakati mwingine taarifa mzipate?
Taarifa tunazipata kwa sababu sisi ni viongozi ambao tuna dhima ya kusimamia muziki wa Injili hapa Zanzibar. Kwa hivyo kila mahali kunakofanyika tamasha la muziki wa Injili, sisi viongozi lazima tuwe na taarifa. Tamasha hili tulikuwa na taarifa na ndio maana tumekuwepo hapa kwa ajili ya kuwasapoti vijana wetu. Ndio.
Nakushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Kama una machache, malizia muda wako huu.
Mtazamaji ambaye unatutazama sasa hivi, kama nilivyosema, sisi ni chama cha muziki wa Injili. Tuna jambo letu, na jambo letu linahusiana na masuala ya tamasha. Tuna tamasha la kuombea nchi yetu amani, lakini pia na kupinga masuala ya udhalilishaji nchini. Tamasha hilo liko tarehe 29 mwezi huu wa 9. Kwa hiyo nipende kuambia Watanzania, ili tamasha ni kwa ajili yenu na watu wote tunaoishi Zanzibar, walio Wakristo na wasio Wakristo, ili tamasha ni letu sisi sote. Kwa hiyo tunakutana pale Amani CCM mkoa, ni tarehe hiyo tarehe 29 mwezi wa 9. Maana yake ni mwezi huu. Kwaya zote za Zanzibar, au vikundi vyote na bendi zote zitakuwepo hapa. Tumekuwa tunamuona Mungu kwa vitu vingi, na hata hili tamasha tutamuona Mungu. Watu watamsifu Mungu, praise team zitakuwepo zenye viwango vikubwa sana hapa nchini. Tutakuwa hapo tukishirikiana. Tuna wadau wengi kutoka nje ya Zanzibar na ndani ya Zanzibar watakaohudhuria kwenye hilo tamasha. Kwa hiyo niseme Wazanzibari, hiki ni kipaumbele. Mje tuwepo kwenye hilo tamasha, tushiriki tamasha wote kwa pamoja. Tuna vyama vingi ambavyo tumeshirikiana nao, lakini sio vyama tu, Baraza la Sanaa ambalo ndio lina dhima ya kusimamia muziki kupitia serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar. Baraza litakuwepo hapo na viongozi wote watakuwepo. Kwa hiyo wewe sasa usiache kuja, njoo tushiriki kwenye hilo tamasha. Mwisho wa siku mambo yetu yaende vizuri. Tamasha hili ukija tutafurahia mambo ambayo yanaendelea pia kufanywa na viongozi wa nchi yetu akiwemo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tutafurahia mambo mengi anayoyafanya. Kwa hiyo ukija kwenye hilo tamasha utajifunza mengi mengi mengi. Na kwa taarifa, tuna viongozi wengi wa serikali ambao watakuwepo hapo, tukiongozwa pia na mgeni wetu rasmi Katibu Mkuu UVCCM kutoka Tanzania Bara atakuwa hapa na ndo mgeni rasmi kwenye hilo tamasha. Karibu sana. Hii sio ya kukosa. Hii sio ya kukosa. Na tulieni kabisa, mje kwenye hilo tamasha kwa wingi sana. Mtafurahi, sisi tutakuwepo, tutafurahi sana. Nafikiri hata hivi vyombo ninavyoviona hapa tutakuwa navyo hapo kwenye hilo tamasha. Kwa hiyo niseme tu karibuni sana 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 watu wa Zanzibar na watu wa Tanzania bara, na hata kama sio unatokea Tanzania bara, unatoka nchi nyingine, unatufuatilia kwa muda huu, uje kwenye hilo tamasha, hilo ni kwa ajili yako pia. Asante sana, Mungu awabariki. Mimi ni Charles Daniel wa Chama cha Muziki wa Injili Zanzibar, Tanzania.
Amina sana. Amina sana. Barikiwe sana.
Amina sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na tulikuwa na tamasha hapa la uzinduzi wa albamu ya Wana Utukufu Bendi, lakini pia unaweza ukazungumzia namna ambavyo matamasha mwaka jana na la leo, nini utofauti wake?
Kwanza ni kushukuru sana mwandishi wa habari kwa jina naitwa Godfrey Ephraim Mbota, rais wa chama cha muziki wa Injili hapa Zanzibar CHAMWIZA. Nashukuru Mungu kwamba kwa kupata huu mwaliko wa Utukufu Bendi. Kwa kweli kwa tamasha nilivyoliona limekuwa na mwitikio mkubwa sana. Kila mmoja amefuga hamu ya kutaka kufika kwenye hili tamasha na wameonyesha umoja na ushirikiano kuhakikisha kana kwamba bendi hii inafikia malengo kama jinsi walivyowaomba kwa ajili ya kuwachangia. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa sana, na mimi nashukuru kwamba watu wamekuwa ni wengi na wamefanya kile ambacho kinachowezekana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kuwasapoti wenzao ili waweze kufikia lengo.
Naam, kwa uchache umesema kwamba ni rais wa waimbaji Zanzibar, chama cha CHAMUIZA. Nini ushiriki wenu katika matamasha ya vikundi vya kwaya na waimbaji binafsi?
Kwanza ni kushukuru sana mi kama rais wa chama cha muziki wa Injili Zanzibar. Chama ni kinasimamia makundi yote ya waimbaji hapa Zanzibar. Ni kama chama ni walezi. Sisi tunalea vikundi vyote vya waimbaji binafsi, vya watoto, makundi yote yanayohusika na uimbaji yanalelewa na chama. Kwa hiyo sisi tunawajibika moja kwa moja, hata kama usipotualika tuna jukumu hilo la kulea vikundi vyetu vya uimbaji hapa Zanzibar. Kwa hiyo ni jukumu la chama, lakini pia ni jukumu langu kiongozi pia kuwatembelea hao waimbaji wa bendi, wa kwaya na pia hata waimbaji wa watoto, kuhakikisha kana kwamba vikundi na vipaji vinalelewa vizuri ili viweze kufikia malengo.
Nikushukuru sana, lakini pia tuzungumzie, nimesikia ukielezea kwamba kuna mkutano mkubwa hapa Zanzibar ambapo unafanyika pale Amani. Unaweza ukauelezea namna ambavyo utakuwa na nini maandalizi yenu na nini lengo hasa la huo mkutano?
Nikushukuru sana. Niseme moja kwa moja kwamba tunalo tamasha kubwa sana ambalo limebeba ujumbe wa amani, lakini pia limebeba ujumbe wa kupinga vitendo vya udhalilishaji wa watoto. Kwa hiyo tamasha hilo limeandaliwa, liko tarehe 29 mwezi wa 9 2024 kuanzia saa 7 kamili mpaka saa 12 jioni katika ukumbi wa Amani CCM mkoa. Kwa kweli vikundi vingi vya kwaya zimejiandaa, lakini pia makundi ya watoto wamejiandaa, lakini pia na viongozi wa dini wamejiandaa, na pia viongozi wa serikali. Lakini kiujumla kwamba natumia fursa hii kuwaalika wote ambao, kwa sababu ni tamasha letu la kijamii, kwa hiyo ninajaribu kuwaalika Wazanzibari wote katika tamasha hilo. Ni tamasha letu, hakuna mmoja asiyependa amani. Kila mmoja anapenda amani na kila mmoja anapinga udhalilishaji. Kwa hiyo ninawaalika wote Wazanzibari tarehe 29 mwezi wa 9 2024 tuna tamasha letu la amani. Tunaiona amani ambayo yupo ndani ya nchi hii inayotufanya mpaka sasa hivi tupo tunaendelea na inazidi kulindwa, lakini pia kuwalinda watoto wetu ambao wanapitia katika hali ambayo sio nzuri. Tunaenda kuvipinga hivyo vitendo kupitia njia ya uimbaji, na pia tumealika vyama mbalimbali. Kutakuwa na chama cha washairi Zanzibar, nao pia watakuwa ni mojawapo watakaowasilisha ushairi.